Mbona fanya vitu vya kishamba mwanangu? Hizi vitu za subiri, vitu vya chini.
Kwanza heshima yako kaka.
Sasa mwana nitabari rafiki yangu, nataka nitabari rafiki yangu.
Hamna blaza bwana. Kwani wamekwambia kitu gani hao?
Wewe umwambia nini hapa Mpenja? Umwambia nini mwanangu? Mbona nataka kunichalazia mshikaji wangu?
Wazalishaji wa burudani ni wengi sana. Ukizungumzia wasanii katika burudani kuna wengi ambao wapo nyuma yao. Hapa nipo na meneja wa wasanii wengi sana ambao wapo katika kiwanda cha muziki wa burudani, Hamisi BSS, Kidocho, lakini pia Budazoni. Yeye ni miongoni mwa watu ambao anawasimamia wasanii hawa. Ni stori nyingi sana zinaendelea huko, hususan kwamba hawaonekani kwenye game, kama wamepotea hivi, kama wamelala, vitu haviendi. Wanatamani kumuona Hamisi BSS aliyotoka kwenye BSS yupo katika level kubwa za kiburudani na ushindani kutokana na soko nini ambayo linataka. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera ni Bruno Kalolea. Tupo hapa kupiga story na meneja wa wasanii hao ambao nimekutajia hapa. Meneja yupo hapa. Inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mbona unyonge?
Ah, hamna, si unajua tuko mtaani kwetu tumepoa tu.
Au sio? Mwanangu, moja kati ya kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakitafuta siku moja ni nikipiga story na baadhi ya na meneja wa Singeli, wasanii wa Singeli, ni kuwauliza namna ambavyo waga wanatengeneza project zao, kwa sababu nimeshuhudia vitu vingi sana huko nyuma kwamba wasanii wanaitwa wanaenda kufanya show wenyewe, wakipigiwa simu tu wanaenda, wanasema na meneja, lakini baadaye vitu vinakuwa havieleweki. Kwa sababu nipo na wewe, naomba kwanza mwenyewe ujitambulishe kwa majina yako, lakini pia uniambie hilo swala likoje kwa upande wako. Ni kweli wasanii hao wanaendaga wenyewe, hamshirikiani, ipoje?
Ah, wasanii wa Singeli kwanza changamoto brother.
Changamoto
Changamoto kubwa. Kwa hiyo yani kama unaweza kumaintain kumiliki mtu kama Kidocho MC, kumiliki kama mtu kama Hamisi, inabidi uwe na akili nyingi. Uwe na akili nyingi kwa sababu wasanii wa Singeli yani kama kila siku wanakuwa watoto.
Kivipi?
Yani kila siku ya Mungu yani wao watoto. Yani wana miemko. Kwa hiyo lazima uanze kumbrand kama msanii wa Bongo Flava ndo atakaa kwenye system.
Ata switch.
Ndio maana unaona wasanii wengi wa Singeli wana hit nyingi ila maisha yao hayafanani na hit zao.
Jina lako halisi kwanza ni nani? Tuanze kuna jina.
Mimi jina langu rahisi naitwa Rashid.
Rashid.
Kila jina langu la kutafutia ugali natumia Wizchid.
Rashid.
Kwa hiyo yani nina Hamisi wa BSS na soon tu kuna project ambayo itatoka yuko na Madai, Kidochu kaachia EP vijuzi.
Okay.
Budazoni pia ameachia album inaitwa Chuma Tatu.
Chuma tatu.
Humo ndani kuna baby mpya. Kwa wanafanya ni muziki fulani mzuri ila ni muziki fulani hivi ambao hata ukikaa nyumbani unasikiliza na mama na baba.
Wanaita singeli ladha. Hazina singeli ambazo zina heshima ndani yake.
Heshima na kila kitu kwa sababu leo Buda anakaa kwake.
Okay.
Kidocho anakaa kwake, Hamisi anakaa kwao. Walikopo hawana hivyo vitu.
Okay.
Hiti na maisha mazuri. Sasa hivi tunashukuru alhamdulillah.
Kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea. Wanasema wasanii wa singeli hawatoboi, yani hawafikii level zile kubwa. Sasa hivi ukitaja A-list ya wasanii wa singeli utamtaja Makabila, Meja Kunta. Kwa nini hawa kina Budazoni, wakina Kidocho hatuwasikii kuna zile level ambazo kama wasanii wengine ambao wapo?
Unajua inakuwa vipi? Hao unaona wapo kwenye piki hapo, au unawataja. Hao ndo wanachukua madini kwa hao unaosema wafiki pale. Ndio nakwambia hiyo inakupa hiyo kazi ya nyumbani. Hao. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi wanakuwa nasema mimi naweza kusema wanawabania. Kwani wewe Kiducho mjui?
Amjua?
Buda umjui?
Amjua?
Kana anafanya mziki mbaya, wanabaniwa.
Kwa wanabaniwa. Kivipi?
Kuna vitu kwenye system nyingi wenyewe wanakuambia wajaingia kwenye system, ila Mungu inshallah wakiingia kwenye system utaenda kuwaona pale.
Mifumo hiyo. Au sio?
Na kupromise kuna Chuma Tatu season 2 na Kidocho ana project mpya zinakuja. Kwa hiyo mimi naamini sana tutafika pale na tuna Wanyamwezi Total Store karibuni pale kwa kuvaa kushine.
Na wanasemaga kwamba wasanii wa singeli wanaoimba singeli ngumu zile kwenye masuala ya mavazi waga wazingatii. Yao wakichukua wametoka tu.
Wewe umeona Buda? So umeona anavyopoa?
Nampata Anawaka.
Umemuona Kidocho?
Unavalisha?
Wale wote navalisha yeye kuanzia Buda, Kidocho, kwa Hamisi BSS na wengine hadi Bongo Movie kama Baga.
Unavalisha baga kumbe?
Namvalisha hadi Baga yule, Baga Mteme yule, yule anaigiza. Unaona yule anavyopoa yule. Yule anaigiza kisela yule, muangalie maisha yake, mapoaji yake.
Bwana, unamvalisha baga?
Nakwambiaje? Na juzi walikuwa wanaenda Tanga juzi. Walikuja kwenye store ya Wanyamwezi Total Store ya Bagamoyo. Walipita. Na kuna nguo alichukua pale. Kuna nguo alichukua pale Baga.
Alinunua.
Alinunua nguo pea mbili, moja nikamwambia bro, naomba unifanyie kitangazo sababu Baga mimi kama ndugu yangu kwenye upande mwingine kama ndugu yangu. Nikamwambia bro, naomba unifanyie kitangazo. Message zake ninazo hapa. Naomba unifanyie kitangazo.
Kweli alishuti ila alikuja kama kalewa fulani hivi.
Alikuwa tungi.
Alipomaliza kushuti bro, akalipa zile nguo mbili. Ile nilompa ashuti, akaondoka nayo.
Akacheza nayo.
Unajua watoto wa Uswahilini. Akaondoka nayo.
Kwa maana kwamba hamkubaliana, kaichukua kama kaiiba hivi.
Bro, kaondoka nayo ninavyokuambia, kaondoka nayo kwa sababu mimi alilipa nguo hizi.
Mbili.
Ile nilimuomba, nikamwambia bro, mimi mdogo wako, mimi nakukubali sana.
Kashuti tangazo.
Unanisapoti sana, naomba basi unisapoti. Nampigia simu, majibu yake ananijibu yeye, Mungu shahidi ninavyokuambia.
Alikuwa anasemaje?
Eti nimejilipa. Sasa nimejilipa bro, yeye pale kujilipa kati kafanya mwenyewe kwa moyo. Eti ananiambia eti nimejilipa.
Kwa maana kwamba kajilipa ile tangazo alilofanya.
Bro, mimi kanionea. Kanionea mimi mpambanaji, mimi kama yeye tu. Mimi kama yeye, yeye mwenyewe akizulumiaga alalamika.
Kakuonea.
Mimi mwenyewe mpambanaji tu kama yeye.
Kwa kakudhulumu.
Kanzulumu sasa hatujakubaliana, sikanzulumu. Mwaze mbili kalipa.
Hii nitamtafuta Baga, nitamfikishia hii.
Mpe salamu ndugu yenu, mimi kanzurumu. Brother Baga kanzurumu. Ila mimi ndugu yake, familia yake kabisa. Ila kanzurumu.
Kwa kacheza na hela.
Katembea na hela yangu jamani. Baga Mteme jamani. Baga Mteme katembea na hela yangu.
Sawa, una nini cha kumwambia? Na wewe mwambie hapa kupitia Mpenja TV ili mimi nikimpatafuta nikimpata hii taarifa imfikie.
Nampenda sana ila katembea na hela yangu. Afanye bwana. Namba yangu anayo.
Akurudishie. Kwani ni shilingi ngapi yule?
Anipigie. Hela ndogo tu, sikaniletea usalama. Kanionea, si maisha ya movie kaniletea mimi.
Kakuigizia huko.
Kama maisha ya movie kaniletea mimi. Hela yenyewe kwani kubwa. 25,000 kwani kubwa bro.
Ah, Baga. 25 mzee wangu, 25.
25,000 kubwa. 25,000 wewe kwa unavyomuona kwa ukubwa. Unajua Baga ni dude fulani likubwa hivi. Kwa washafanya ma movie ma XXL nini ashakaa sana. Wewe kwa 25,000 unaona sikaniletea mimi utemi. Blaza. Anirudishie bwana.
Mtazamaji, kupitia Mpenja TV umefahamu kuhusiana na kile ambacho unataka kufahamu kuhusu wasanii wa Singeli kupitia kwa meneja hapa, lakini pia ni meneja wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Hamisi BSS. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu. Huu ni mwendelezo wa story ambayo umeona hapo mwanzo kuhusiana na Baga Mtemi kuondoka na tisheti ya mtu huko Bagamoyo. Story hii umeiona kama ambavyo umeona hapo mwanzo, na kuna mengi sana ambayo nataka kufahamu kuhusiana na Baga kutoka kwake. Kwa upande wake hili amelionaje na amelipataje? Ni kweli ameondoka na tisheti ya mtu ya shilingi 25,000 kama ambavyo umesikia hapo mwanzo? Naitwa Dylan Sauti ya Mjumba Burudani, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Hapa niko na Baga Mtemi. Nimesema hii story haiwezi kulala, lazima nimtafute muhusika Baga Mtemi mwenyewe azungumze hili swala. Ni kweli ameondoka na t-shirt, imekuwaje? Ni kweli Baga anaweza akafanya hivyo kweli 25 imshinde? Nipo naye hapa. Baga inakuwaje?
Kama kaa
Kama kaa.
fresh.
Mbona kinyonge mzee wangu?
Da, maana kama naletea malueluwe tu na sikuelewi na mara oh si muendelezo wa nini na nini, maana kama ananichanganya.
Sasa usimuendelezo, kuna jamaa mmoja nimepiga naye story, huyu anaitwa Wizi kutoka Wanyamwezi Store, anasema kwamba ulipita siku moja Bagamoyo, ulikuwa na Tin White.
Yeah.
Mkapita hivi akawaita. Story inasema kwamba mkaingia pale ndani ukanunua t-shirt mbili. Baada ya kununua t-shirt mbili, anasema yeye akakupa t-shirt moja ufanyie tangazo afu ukacheza nayo.
Asa wewe kwa wewe Dylan mdogo wangu. So wewe unavyoona katika hiyo story ulivyohadisiwa. Kwanza kwa kuhadisia mwenyewe au umeungaunga.
Mwenyewe ameelezea, clip ipo.
Sasa sikiliza. Kwa mimi unavyoniona miniga, mimi naweza nikafanya kitu kama hicho. Nikuulize, wewe unavyoniona mimi naweza nikafanya kitu kama hicho? Yaani wewe unavyoniona mimi naweza nikafanya kitu kama hicho?
Binadamu yule unajua, anachokiongeza kana kina ukweli hakina ukweli, ndio tuthibitishia hapa.
Mimi maniga ipo hivi. Kwa huyo mtoto hizi huyo. Sawa, na namjua madogo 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 dogo dogo zangu janja. Mimi nakumbuka kuna siku nilikuwa naenda Tanga. Sawa, katika kwenda Tanga nilikuwa mimi na mwanangu Tini White. Tukapitia pale kambini kwake, tukabolo nini, kesho yake Tini akanisindikiza mpaka Bagamoyo mjini. Saa dogo akanipigia, sasa bana brother, naona kama nimekuona umepita na Tini White, nikamwambia oh, kwa wapi nipo nimepita dukani kwangu, sio? Bana yani bana nauza hapo hapa Wanyamwezi Store, sio Wanyamwezi Store duka lake. Nauza t-shirt bana bro, njoo niungishe, lakini nini kwa sina bajeti ya hiyo. Blaza, mimi sasa ndo umefika mazingira nikaona poa. Tini of course kuna sehemu nilimwacha kwa na vikao vyake mwenyewe na mazingira yake. Mimi nikamwambia Tini, ngoja niende one time kuna dogo. Sasa basi poa, haina noma. Tini alienda, walikuwa ameenda kuchukua mbwa. So unajua anafuga fuga mbwa naye. Unaona?
Nakumbuka nilichukua pikipiki of course mpaka pale kwa dogo, nikadondoka pale. Nilikuwa nimevaa mikofia hivi, vipi boy, tukagonga gonga cheers. Kana kiduka chake kidogo hivi pale Bagamoyo.
Hapo ulikuwa tungi hapo. Aliambia uko tungi hapo. Ni kweli?
Unajua ananikosea ujue huyu. Sija tungi litoka wapi, mshamba tu yule mambo naye. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nilivyoona nguo zake nikaona kweli nguo zipo, of course nguo nzuri nzuri zilikuwepo, nimeona yale sema zimeisha, zibaki kama chache. Nikamwambia mdogo wangu mimi nakuungisha nguo mbili, nguo shilingi ngapi? 25,000 t-shirt. Nikamwambia basi ngoja nichukue mbili, nikamuungisha. Uwezi amini manega. Shahidi Rukei Rukamo anapiga simu sababu kuna mchongo Tanga. Unaelewa vizuri? Hiyo saa ngapi? Ilikuwa kama saa hizi mzazi. Saa ngapi? Saa 11 hivi.
Na moja.
Hivi, yani 11 hivi kwa sababu natakiwa niende Tanga. Alafu nishadanganya sana. Alafu watu wananisubiria mimi, Rukei kawaweka watu. Bwana Baga anakuja, Baga anakuja. Huo mchongo siwezi Rukei hawezi kufanya bila mimi kuwepo. Kwa hiyo haraka haraka hapo nikanrudisha hapo nyuma. So tini kwa sababu alikuwa sehemu alikuwa anaenda kwa ananiacha kwenye sehemu cha kupandia kuchukua gari basi ninge Tanga. Nikatoa shilingi 50,000, nikachukua t-shirt zangu mbili, naondoka. Blaza kafunga blaza, unaondokaje wa duka lile duka lako bwana? Sasa kabisa kumaanisha duka tangu unamaanisha. Unajua watoto wa mjini tena wala kuchukua makimawazo. Mshika t-shirt hiyo hapo bwana, tupia kwanza hiyo. Nikamwambia si hizi nazo na vaa hiyo hapo, hiyo unyama kwa sababu hapo inaendana na hii hapo si na nini nyeusi nyeusi, nakumbuka hiyo t-shirt. Ah poa, tupiga picha bwana, unaona sasa hapo sasa bana nipe kitangazo. Nikamwambia babu tangazo. Mimi nakwambia kitu page yangu. Zamani tulikuwa tunafanya matangazo ya waganga, unajua mimi nilikuwa nakula laki.
Ya waganga.
Shahidi Mwenyezi Mungu. Yaani kuweka tu tangazo lako na page yangu na kufanya kitangazo na vitangazo hizi, yaani kutangaza kwa mfano kuna kiduka chako si nini na nini na nini na nini, mimi uzio naokotaga. 50 naokota, nategemea nikifika kwa tangazo Baga Mteme nimevaa si nini naokota. Kuna duka hata hapa mtaani sema dada sasa hivi atakuwa sasa saa ngapi? Saa 11 waga nafunga na kaa mbali. Ana duka lake anajua mwenyewe hata ninapofanya interview akiona anajua. Sasa udogo kama akasema mimi nimeondoka na t-shirt, mimi nilikuwa nimefanya hilo tangazo lake. Tena nimefanya zaidi ya matatu. Blaza fanya hivi, vaa fanya hivi. Na ananitengenezea mimi kama yeye sasa kama director na engo, kaenga.
Anakupangia.
Unanielewa vizuri? Babu mimi nachelewa na anaona simu za Rukei zinaita. Hata hapa nimpigie Rukei sasa hivi. Yaani hata nitoe simu Rukei naona kama maki ungesana mpanga angekaa naye pembeni. Nimpigie sasa hivi. Ah, poa poa bwana blaza, hamna usikonde. Mimi nitakupa bonge la zawadi wewe. Tulia mwanangu, ta mimi baba nimeongea maneno ya dukani kwake pale. Unajua Bagamoyo kule. Ni poa fresh fresh meet up. Tena yeye mwenyewe ndo kanisindikiza. Hajakwambia hicho kitu, kanisindikiza mwenyewe, mimi sikule sipajui juu ile upande bana blaza pale bana gari hapo kufika pale baga pale stand bana kuna tapi Tanga. Haraka haraka amenichukulia vibegi au ni kwenye gari ti. Nakumbuka nitumia message, blaza t-shirt yangu. Mimi t-shirt gani? Ah, t-shirt Adama t-shirt ile nyingine. Nikasema t-shirt nyingine, nikampigia simu. Network, nikaja kumpigia simu nipo Segera. Wewe sijakumaliza, umesema t-shirt yangu mimi simekupa 50,000 wewe. Akaniambia blaza t-shirt unaondoka na mimi kucheki kwa t-shirt kwa sababu ilikuwa haraka ndio ile nilovaa.
Ushaivaa.
Nikasema mdogo wangu poa. Mwenyewe anajipoza hapo. Sababu si nishaivaa.
Chukua kitu.
Alafu ilikuwa sio kama nimechukua ile sema ndio nimechukua. Kweli bwana mdogo wangu lakini poa najipoza. Ah blaza hiyo biashara. Nikamwambia maana hata mwenyewe mimi mwenyewe tu binafsi biashara. Kwani mzee Dar es Salaam hapa hakuna nguo mpaka nikanunua Bagamoyo. Simaanishi kama Bagamoyo sijui pabaya nini, kuna maduka tu yapo. Lakini sasa budget yangu nitoke hapa nikanunue nguo Bagamoyo nishuke, nikishuke pale nipande gari au nitoke hapa naenda Morogoro nikashuke Chalinze ninunue nguo afu ndo nipande gari. Kweli hata mwenyewe nakupa kwenye akili yako. Kwa hiyo means dogo kazingua, tena kazingua sana. Afu ananiambia muziki mimi nimeelewa, muongo.
Ili Baga, ili tuondoka kasi. Ngoja nimpigie.
Sija
Kwa sababu namba yake nilichukua ujue. Nikasema wewe nikikutana na Baga nitampigia ili kila kitu kiwe sawa.
Sema mshamba mtoto kazingua.
Ngoja tumpigie ili tujue. Naona anatumika hapa.
Muulize mbele yangu.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali.
Namba yake kwanza ndio ipi?
Ndio hii hapa. Chidi Wanyamwezi Store.
Sawa.
Kwa hiyo dogo kafeli.
Mshamba sio kafeli, mshamba. Afu wewe ngoja subiri. Mpigie hapo.
Pigia.
Hawezi kunata watoto unajua anapenda masuala ya kike kike, watoto wa shamba unajua. Mimi watoto kama hao unajua mwanangu mimi ndio maana mimi sitakagi marafiki wa kijinga. Afu ule mdogo wangu unajua unajua ni ile da blaza 1 2 3 mimi nampa mazingira bana fanya hivi fanya hivi. Si unajua? Mimi Mnyamwezi kwanza, mimi kwanza wewe mimi Dailani mimi niibe nguo. Mimi sio blazameni ujue. Mimi navaa hata bwende, mimi navaa hata gwagulo natembea afu si andafi mtu yoyote. Mimi hapa tunaona mazingira yangu. Hapo ndio mazingira yametoka hapa. Unajua hata kunipigia simu, njoo sehemu fulani, mimi nakuja, siogopi, siumbi, siumbishi.
Sure.
Unaelewa vizuri kwa sababu nguo marembo tu.
Chidi.
Niambie.
Kama kawa inakuaje ndugu yangu?
Fresh vipi ndugu yangu?
Poa mwanangu. Sasa unajua leo tumefanya interview ile nikasema nimtafute na Baga mwenyewe. Nimemtafuta bwana, niko naye yuko hewani hapo, upo live. Anasema anachosema ni kwamba yeye akuondoka na t-shirt kwa kufanya makusudi kwa sababu ile bahati mbaya mwisho wa siku akaamua ajipoze tu kupitia t-shirt ile.
Nimejipoza.
Mimi kwa mimi unajua brother, kwani uko naye hapo?
Nipo naye anakusikia hapa.
Brother vipi?
Wewe mtoto.
Kaka vipi kaka?
Usilete habari za kakaka mwanangu. Mbona unafanya vitu vya kishamba mwanangu? Hizi vitu za subiri, vitu vya chini.
Kwanza heshima yako kaka.
Sasa mbona unaleta habari za rafiki yangu, unataka kuleta habari za rafiki yangu.
Hamna brother bwana. Kwani wamekwambia kitu gani hao?
Wewe umwambia nini hapa Mpenja? Umwambia nini mwanangu? Mbona unataka kunichalazia mshikaji wangu?
Hamna brother, hao watangazaji unawajua, lakini watangazaji kaka, mimi niwaambie nini wewe familia yangu kaka.
Au subiri, wizi. Mimi nimefanya kosa kuja kukuungisha dukani kwako mdogo wangu.
Haujafanya kosa lolote kaka.
Sijafanya tangazo kwako.
Umefanya brother kosa.
Sasa ile t-shirt mdogo wangu, sikiliza, mimi nimekwambiaje, nimeondoka nimejisahau, nimekwenye gari unanipigia ndo naliangalia. Nikakwambia tu bana poa, mimi nimejipoza. Mwanangu, hivi mbona habari za kinyonge?
Hamna brother.
Sikiliza mwanangu, sikiliza mimi mwanangu nguru mwenzio, mimi unaona hivi kimya, mimi nguru nikiamua kunuka nanuka sehemu yote. Mimi nitakuja hapo na nakuja na duka lako na naondoka. Mimi sipendi ujinga ujue. Wewe unafanya biashara mdogo wangu hapo, alafu duka lako ndo kwanza jipya. Mungu akujalie uombe riziki upate riziki. Sasa mwanangu unakuja kunicharazia vitu vya kitoto hivi. Kama wewe mwanangu, wewe mdogo wangu unafanya mziki pia, ufanya vitu vyako kimeausho huko, fanya miziki yako na watu wako. Usijumuishe na vitu vya kikikiki, mimi sipendi vitu vya kikikiki. Mimi mwenyewe nitakuja. Mimi kiki anafanya, mimi kiki mimi napiga kiki kweli, mimi nakukanyaga mdogo wangu.
Samehe bwana kaka bwana.
Unaona dogo anavyonichukulia baridi.
Chidi. Kwa hiyo hili limeisha hili.
Samehe bwana brother. Bwana samehe bwana ndugu yangu.
Kwa hiyo hii t-shirt umeisamea 25 kama ulivyoniambia.
25 vipi? Ah, njoo sikiliza. Mimi nikupe 25,000 ukampe haraka.
Anasema Chidi anasema ananipa hapa.
Nampa na
Kaka basi bwana brother bwana samahani.
mimi ni mzee, yaani mimi sina hizo kwanza mimi nimeiba t-shirt, sasa mimi nimeiba t-shirt.
Hujaiba brother.
Ongea ukweli, watu wasikuone kama wakanifikiria vya mimi nimeiba au ulinifanya hebu yaani au nyinyi mmefanya na interview.
Tumefanya naye.
Wewe Chidi mimi nimeiba, wao umeongea mimi nimeiba.
Hao watu wa media, wajua watu wa media ndugu yangu.
Tumekuwa watu wa media ndugu yangu, sio sawa mwenyewe.
Umeona? Mtoto ameawisha huyo.
Chidi.
Blaza meni.
Kakata.
Blaza meni huyo mdogo wangu huyo. Yaani unajua madogo maniga, unajua mimi hapa Daila nimeona mimi maniga. Mimi sio kwanza mtu ule sio umepoa, sio. Kwanza mwenye mdogo sio mkutana nayo.
Nimekutana naye.
Blazameni yule pale ujue.
Ni show eh?
Yaani yule bisho blazameni yule, unajua. Kwa hiyo blazameni kuongea vitu kama hivyo vitu vya kawaida. Lakini pia na foolish age. Unaelewa? Mimi siwezi kukaa siku mzee, mimi naacha kununua t-shirt nitoke hapa niende pale kwa Jamali kununua t-shirt. Au niende kwa Bob Jeans hapa kununua t-shirt maeneo haya hapa kwangu hapa kuna maduka mawili. Yaani mimi nikifika sio kama nanunua, nachukua t-shirt wao wanangu, naenda zangu na mambo yangu, kesho natumia ni hela au bado jioni ukienda maduka yote watakwambia. Hata kwa yule nani Shalo yule mtoto. Sio dogo zangu hapa Magomeni ile, afu na mimi mwenyewe si ndo kantao. Sema isipokuwa tu madogo tu watu wa kikikiki tu bana ule pale. Unajua ule blazameni ujue, alafu sana wasanii wanaimba imba sio nini na mabisho.
Sawa sawa. Baga ni mtu wa muda mrefu sana kune kiwanda cha filamu Tanzania. Inawezekana hili ni jambo dogo tu ambalo limekuta sababu ushakutana na mengi. Chochote cha kumwambia cha mwisho tumalize hili ili tuendelee na story nyingine.
Mimi story za kumwambia namwambia nini mtoto mdogo, achana naye, mshamba mambo.
Tuachane naye, au sio?
Achana naye.
Au sio?
Afanya endelee na mitikasi yake tu atafute riziki. So anatuharibia na sisi kaka zake na kwa sio kweli tutakuwa hivyo unajua. Atafute riziki kwa michongo mingine.
Aendelee na mambo yake.
Endelea na mitikasi yake, muziki kama muziki, kama kubanya fanya mimi biashara. Mimi nimeona dogo anaimba ujue, yule anaimba. Nikaona poa na duka kafungwa kanisa muungishi.
Msupport.
Alafu yeye ndo kaniona mimi kwa sijajua mimi najuaga kwao Mwananyamala. Ndo kaniona afasha anambia kwao Bagamoyo. Sasa sijui sijajua yeye ndo kani bana da bro naona napita yeye njoo bana niungishe, nimemuungisha. Kwa hiyo imekuwa dhambi tena mzee wa kazi.
Ugomvi kaka. Sawa, lakini Baga nimeona umeingia kwenye muziki bwana, ngoma yako ile imeenda, sio mchezo.
Ya hiyo kweli inapoa, nashukuru Mungu bwana, alhamdulillah.
Ni rasmi kwamba Baga sasa hivi kwenye filamu kidogo tuweke mguu pembeni, tukaze zaidi kwenye kuimba.
Yote inaweza kutokea kwa sababu zote ni sanaa, alafu zote ni sanaa ambazo zinajitegemea kwa sababu ni mimi na talented, si unajua. Kama na kipaji natakiwa kipaji changu nikionyeshe kutokana na sehemu ambazo napata fursa. Kwa hiyo nilipata fursa nikafanya mziki na bado ngoma zipo na kuhakikishia zipo tena zipo sana. Ila tu isipokuwa bado kuna vitu fulani nimeviunti kwa sababu kuna series nafanya kuna series ya Johari ya inaitwa Lawama.
Okay.
Inaonyeshwa hapo Azam TV. Kwa hiyo ilikuwa busy, unajua kushoot series unakuwa busy sana. Kwa almost zaidi ya miezi miwili tulikuwa na shoot ya miezi miwili mitatu. Kwa hiyo ndio maana nika stop. Alafu pia kuna sasa hivi unajua mimi balozi unajua.
Okay.
Ya nipo FAGD hapo, tuna taasisi hapo. Nipo na bwana Capturado, kwa hiyo pia na tua za kwenda mikoani na leo hapo soon tunaingia zangu Geita. Kuna siku 5 pale ziara masuala kupinga ukatili, si unajua, na kutokomeza ukatili. Kwa sababu unajua sasa hivi nchi imekuwa kimeaushwa, watu wanakuwa wanaishi kama wanyama. Kwa hiyo tunaenda kuwakumbusha kwamba si wa Tanzania tunaishi katika element gani, si unajua. Kwa hiyo kuna ubize fulani tu upo hapa, lakini still ndafanya mitikasi yangu na mambo yanaendelea.
Story moja ambayo nimekutana nayo mimi na nishaye kumsikia shabiki wako mmoja anasema ni kwamba Baga anavyoigiza kwenye movie ndio uhalisia wa maisha yake. Yaani ni hivyo hivyo, mdava mdava, yani unyama unyama, yani ukimzingua kakuzingua. Ni kweli maisha yako ndipo yapo hivyo? Mbona umemkazia dogo ujue Chidi huyu, Chidi yenyewe kapaga mpaka kata simu ujue.
Unajua ipo hivi. Ukinya mimi nakunya, au sio bwana? Komba mboga mimi nakomba ugali. Yaani binadamu sisi tunaishi, kila mtu anaishi na element yake kama nilivyosema. Unajua mimi nimetoka katika mazingira kidogo so mazuri of course. Yaani mimi ni najiita Baga mtoto wa mantilia, lakini sio mamangu mimi auzi mama ntilia, lakini mimi asilimia ya rafiki zake mamangu ndo hao. Yaani amini na mimi naona ni mamangu ndo jamu hiyo hiyo hiyo. Yaani mimi na mimi ndo nimelelewa na, unajua mimi nilelewa mimi mtoto wa mtaani, unajua. Yaani nimelelewa, yani of course nimelelewa na mama, lakini namaanisha mtoto wa mtaani, nashinda sana mtaani, najua mazingira hiyo. Kwa hiyo kureact kupo, ila unaangalia na age. Mimi sasa hivi ishakuwa buda, so unajua. Kwa hiyo unategemea wewe unanigusa sehemu gani? Mimi na mtoto maniga, au sio bwana? Au unaweza kusema na watoto. Kwa hiyo sitaki kufanya kitu chochote kibaya.
Baya sure.
Yeah.
Utaondoa thamani yako hiyo.
Yeah, yani mimi ni mpole, yani mkimya. Hivyo naamini nikwambia mimi mamangu mlokole kabisa, ni mimi maniga mamangu. Nikamwambia mama hapa nimefanya hivi, naenda kwa mganga, mnagombana.
Sio mchezo.
Yaani yupo kwenye jumuiya ya wanawake masuala kwenda kuombea nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii. Mimi naitwa Joe Mteme yani. Mimi mzee naweza kushika nywele zako kazimia mkono upako.
Acha utani.
Sasa nakwambia wewe utaki.
Ah, Baga unanitisha.
Yani NC nikwambie kitu. Yani mimi, yani mamangu ni mlokole. Mimi hata mzee wangu amefariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mahali pema.
Yani naye ni mzee wa kanisa kabisa. Unaelewa? Hivi vitu tunafanya tu kwa sababu hii ni sanaa.
Sure.
Hata wakati natoboa period zamani nilikuwa nabandika ujue. Kuna wazee wananiambia, oh, unabandika, na kweli nikibandika sometimes na vimba kwa sababu navaa mahereni makubwa. Nilivyotoboa nilikuwa naogopa namficha bi mkubwa wangu. Ficha, mwisho wa siku mama akaniambia sasa mambo yenu mnafanya sanaa, lakini tu usijiingize katika makundi mabaya.
Ya ajabu.
Unajua mimi huwezi amini, sivuti sigara, sivuti bangi, sivuti shisha. Mwenyezi Mungu ananisikia, ananiona.
Nakubali. Kumekuwa na hili kasumba baba ya wasanii wa muziki kutamani sana au kuvutiwa sana na wasanii wa kike waigizaji. Waigizaji wa kiume ni kwamba hamtamani kuwa na mahusiano na wasanii wa kike, ndio maana wasanii wa muziki wao wameamua kutamani zaidi kuwafuata wasanii wa kike. Unalionaje hilo wewe kwako?
Unajua mahusiano yapo hivi mzee.
Kwa sababu tumeona Harmonize sasa hivi ameamua baada ya kutoka kwa Kajala anasema anatamani kuwa na Hamisa, mara amesema amelewa, mara hajalewa. Baga legend wa filamu unalizungumziaje?
Unajua hii imekuja kwa sababu ya ukaribu. Unanielewa vizuri? Ya ukaribu. Sisi tuna ukaribu mkubwa sana sana na watu wa Bongo Flava, hususan madada zetu. Wana ukaribu mkubwa sana. Kwa nini nakuhadithia hivyo? Yaani msanii wa Bongo Flava akifanya nyimbo yake, kwenye video wanajua anakuwa nani?
Msanii wa filamu.
Msanii wa filamu wa kike. Na kwenye nyimbo zao wanavaga zile nguo zinabana kabisa, zinaonesha maumbile ya mwanamke. Kwa hiyo hamasa na zile wakifanyaga nyimbo zao wakiwa na video, kuna mavideo yao wanakuwa kidogo wamepiga mortgage. Kwa hiyo yani, kwa hiyo sasa ina maana hapo kuna vitu viwili, alafu sometimes wanafanyaga si mahotelini huko kambi, kabadilishe nguo pale, si nyimbo zao wanabadilisha wavae tena, si kwa hiyo nahisi ndio hiyo inakuja.
Kama Chidi alivyosema. Wanaishi wale.
Alafu pia yani matamanio, sababu unaweza kushangaa umetoka huko na afu na wewe mwenyewe. Yani si labda kifupi tu labda nizungumze hivyo tu, labda ukaribu kati ya Bongo Flava na Bongo Movie. Kwa nini sisi hatutembei na watu wa Bongo Flava? Wanaume sisi kwa nini hatutembei na watu wa Bongo Flava? Nikuulize swali. Kwa sababu hatuna ukaribu, au hatuna ukaribu hivyo. Tukukutana tu ana bana Baga vipi? Lina vipi? Au Baga vipi? Zuchu vipi? Itakuwa hivyo. Lakini ule ukaribu useme yani ile benefit hivi yani hakuna. Atachukuliwa msanii wa Bongo Movie wa mwanamke ataenda kwenye Bongo Flava mwanamuziki kwa mfano Harmonize au Alikiba au Diamond whatever au Kiuchifu, atacheza naye muziki, unaelewa, anacheza naye anamkumbatia kumbatia. Baada hapo kuna mahusiano tayari yataanza, kwa sababu sana namba na wewe ana namba, mahusiano chochote kinaweza kutokea kama kimatani matani, mwisho wa siku chapa ilale, mwisho wa siku tuma chapa ilale, mwisho wa siku mganda mgandio, mwisho wa siku ngunju ngunju wapenzi.
Au sio? Baga, mimi nina challenge hapa. Nina maswali mengi sana lakini nataka tuanze na challenge hii fupi hapa. Kuna maswali ya unachagua mmoja. Yaani nakutaja.
Ila sio ya shule.
Sio shule bwana.
Usinirudishe shuleni.
Sio shule. Hii challenge tu ya wasanii. Kuna nakutajia majina mawili, alafu wewe unachagua mmoja wapo na utaniambia kwa nini. Sawa. Tunaanza ya kwanza. Jay Melody na Marioo, namchagua nani?
Watu wazuri bwana.
Lazima awe mmoja bwana. Eh?
Marioo.
Kwa nini badi?
Kwa sababu nimesema watu wazuri, ila sasa umesema nimchague mmoja kwa sababu mimi napenda muziki fulani hivi. Unaona kama Marioo kama anabadilika hivi. Kwa mimi ninavyoona, naona Marioo anaimba mapiano, anaimba nyimbo zile kama anazoimba Jay Melody, unaelewa zile mnaita si Baribuda, si Baibuda, sawa, anaimba singeli, anaimba ni muziki, ni mwanamuziki ambaye naweza kusema ni ipo nyanja zote, anaweza akafanya chochote, yani muda wote anabadilika. Yule hata taarabu anaimba. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivyo.
Sigara au shisha?
Sasa mimi kazi zote situmii, tasemaje mimi?
Uuze kimoja hapo.
Shisha.
Kwa nini shisha?
Kwa sababu shisha mtungi mmoja naona nikiendaga sehemu zangu naona na watu wanasema tumenunua 15,000 sijui kuvuta nini, mpaka mimi nasema nyinyi hela inatumika nyingi. Kwa hiyo ina maana katika 10 kama tuseme mimi niuze shilingi 10,000 watu 10 shilingi ngapi?
Sio mchezo.
Sigara shilingi 200, si shilingi 100, si shilingi ngapi sigara 200 300.
Mimi sijui, sivuti.
Kwa hiyo sasa hivyo yani mimi naona tu shisha.
Shisha.
Yeah.
Nandy, Zuchu.
Ni wote nawapenda.
Wote wanasikiza ngoma zao.
Wote nawapenda, wote wanafanya vizuri. Kwa sababu kila mtu ana ladha zake, wote wanafanya vizuri.
Ukipewa nafasi moja hapo utoke naye lunch, nani atakuwa kipaumbele zaidi?
Zuchu.
Kwa nini?
Kwa sababu nikielewa naye akielewa kuna kitu kinatokea.
Ukifanyaje?
Yeye akielewa na mimi nimeelewa kuna kitu kinaweza kutokea hapa.
Kitu gani? Na wewe unywi pombe badi.
Mi pombe nakunywa lakini kawaida pombe natumia of course.
Kawaida.
Yeah. Kwa Zuchu kwa sababu tukisema tutoke lunch, kwa muziki mimi wote nawapenda lakini tutoke tatoka na Zuchu. Mimi naona kama Zuchu kama single tu, ana lolote Zuchu single.
Basi.
Mimi hata kumuoa na muoa vizuri tu.
Diamond, Alikiba.
Mimi bwana
Unaimba sasa hivi, mmoja hapo anakuambia mimi nataka tufanye collab. Wote wawili wanakuambia mmoja nani atakuwa na kipaumbele zaidi?
nategemea na mimi naimba nyimbo gani?
Yoyote ile, Diamond anaimba yoyote, unajua Diamond kashaimba singeli, Diamond kashaimba mdundiko, ngoma zote anaimba.
Mimi bwana Sibu bwana.
Diamond Simba.
Napenda midundo ya. Mimi unajua muziki napenda midundo. Of course Alikiba anaimba sana sana sana. Lakini mimi napenda midundo. Unajua mimi napenda midundo, napenda fujo tu.
Rayvanny, Harmonize.
Oh. Sasa hivi unanipa wakati mgumu.
Mmoja tu. Mmoja tu.
Bana mimi naona bana mbona ananitia lamani, mimi wote wanafanya vizuri bana kwa sababu mimi ghetto wote na midundo.
Wote wanao.
Mimi of course sio wanangu, sio maninja yangu wala. Ila tu ghetto na midundo yao wote. Au sio bwana? Lakini for this time mimi Harmonize.
Au sio? Kwa sababu gani?
Single, ile nyimbo ya single nzuri sana, nzuri sana.
Imeenda sana hiyo.
Yaani licha tu hata kwenda ni nyimbo siku ya kwanza tunaweza kusikiliza. Nikasema hii nyimbo mbona imenivutia, nikaitafuta nikawa naisikiliza zaidi. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Na Mwijaku Baba Levo.
Bana wote wewe tu bwana.
Mwijaku Baba Levo, mchague mmoja.
Mimi wote bwana mimi nawakubali katika namna moja kuna nyanja yao kutafuta hela kimpango mwingine, unajua? Hawafanyi baya, hawaibi huyo, unajua eh? Wametafuta style yao kuingiza hela, of course. Mimi nimependa, mimi napenda. Unajua, yani nimependa tu hivyo. Lakini sasa ukiniambia huyu
Mtihani kidogo.
mtihani sasa. Wote vile vile tu of course. Wanahamasisha, mimi nimependa wanahamasisha. Kwanza big up sana, wanafanya vizuri. Yani wametafuta style yao kutafuta hela.
Starehe ya Baga kubwa ni nini?
Style yangu mimi napenda sana kuangalia sinema, lakini sio ndani ya sinema. Napenda kuangalia sinema ndani ya geto langu.
Ndani ya sema unamaanisha nini?
Yaani unajua kutoka labda kwenda sinema.
Okay.
Mimi movie naangalia sana geto. Sana.
Movie za aina gani unaangalia?
Mimi napenda horror movie, movie za kutisha zile.
Tisha zile.
Movie unaangalia unatisha mikikikiki leo. Mtu kachinjwa kafanywaje, ndio napenda, ndio. It's my movie.
Au sio? Baga mwambie chochote mtazamaji ambaye anataka afahamu kupitia wewe, kupitia Mpenja TV.
Au mimi bwana, ndugu zangu, nilikaa kimya sana, lakini for these times nimerudi, nimeibuka tena. Au sio bwana? Mimi baba mwenye nyumba, kwa hiyo wapangaji wote nishawafukuza, unajua. Baba mwenye nyumba nipo hapa, au sio bwana? Sasa hivi napatikana pale pale Baga Mteme, unaweka _eagle kuna my channel yangu ya Instagrams, hiyo Instagram page yani. Na YouTube Baga Mteme tu, ukiingia nakuta vitu vyangu. Na sasa hivi naenda kuandaa, kuna mikakati yangu nafanya, natengeneza kitu kinaitwa Kijana wa Ovyo. Nitakuja kwako bwana Dailan.
Au sio? Karibu.
Nitakuja kwako, nita establish, utaiona.
Okay.
Pia kuna series mpya inaitwa Lawama, ipo Azam Sinema zetu, muifuatilie pale chaneli 103, ni bonge ya series. Au sio bwana? Naomba mnisupport, mtusupport, msichoke kwani na sisi mwanzo mwisho, si binadamu kudondoka nao sometimes nyinyi mnatunyanyua. Najua bila nyinyi sisi hatuwezi kuwa watu. Ni watu fulani tuatifu, ndio mita yetu tunaishi, sometimes tunagombana vitu wa vijana wetu, wajomba zetu. Kwa hiyo Dailan leo kanifuata, ila hajanifuata najua kunioji maswala haya. Kanifuata kwa sababu umbea wenyewe wa kipumbavu wa watoto wadogo wa siku.
Sasa mimi Baga mimi nataka kufuatilia. Mwandishi lazima ufuatilie hii, ina uhakika, ina uasilimia kweli?
Kwa anyway ndio maana hata mimi kiukweli. Wewe kwa nini wewe ushaona mimi na skendo hata moja tu skendo ushaona mimi naye?
Sijawahi kusikia huyo.
Sasa ndio ujue kabisa, yani vitu wewe mwenyewe mlo mmoja atoka kalewa au kavuta mabangi, kwa sababu ule mvuta bangi. Msione tu mkamkuta mtoto mweupe mweupe mkaona nini, mivuta bangi hiyo mitoto.
Nani mwanao huyo? Au sio?
Na ule mtoto wewe ngoja, wewe nitamkaba ule branda, wewe subiri yule. Hela yangu atanipa yeye mimi.
Ah, yako tena?
Tena yeye sasa yeye sikaniharibia kwa watu wangu mimi. Mimi atanipa hela yangu yeye. Ya anayo kwenye mfuko, atakuta atafuta hapa siku. Shangaa na kinundu.
Ah, kalipiga.
Sasa hatopigwa. Anaonywa tu, si mdogo wangu namuonya tu.
Ah, unamuonya.
Yani kwamba ulichokifanya sicho. Kakosea, yani mimi kakake ilibidi bwana brother, mbona vipi po. Sielewa, lakini moja kwa moja kaanza hiyo au mnaenda kwa vitu vyake.
Ah, sisi tulikuwa na mambo ya wasanii, akasema anavalisha watu wengi, mmoja wapo Baga Baga.
Kwa hiyo next time ndugu yangu ukipata habari kama hizo unanipigia hata wewe simu mwenyewe unaniuliza, usema
Ah, mimi nikasema nikufuate kwanza ili tufahamu.
unakuwa unakosea yani, afu mshaongea kuna vitu hivyo watu unaniharibia. Mimi naweza nikaiba kitu.
Sasa ndio motoka kasi, yani lazima tujue kukufuata na kuwa na uhalisia kwamba hapa tutatoka kasi. Baga anathibitisha au anakanusha.
Mimi naweza nikaiba kitu cha mtu unavyoona.
Sio kweli.
Sasa sikiliza. Njia mlojia iko wapi?
Yeah.
Haya, hii njia hii ndio mtaondokea.
Au sio?
Huku msipite.
Anaitwa Baga, ni mtaalamu kweli kweli kuna masuala mazima ya filamu. Ukakasi wote ambao ulikuwa unataka kufahamu katika ile clip ya kwanza ambao umeiona, hususan ni namna ambavyo alikuwa amefunguka Chidi kwamba Baga ameondoka na t-shirt yake ambao ni gharama sawa sawa na shilingi 25,000 za Kitanzania. Baga ametolea ukakasi hapa, lakini pia ametolea ufafanuzi ni kwa nini ameamua kuingia kwenye muziki hapa. Challenge ambayo nimempa amejibu kiusahihi kwa mapenzi yake kutoka moyoni. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera ni Bruno Kaloela. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Sit Movie. Hawa ni wataalamu wa kuuza movie kwa njia online. Wanapatikana Tabata Mwananchi, mtaa wa Magengeni, na Tabata Kimanga, mtaa wa Mandela Juma.
Cargo ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China na kuja Tanzania na ukanda wote wa Afrika Mashariki ndani ya siku 28 tu. Watafute hawa kupata huduma bora ya kusafirisha mizigo kutoka China na kuja Tanzania. Vunja Bei ni wataalamu wa kuuza jezi za Simba, Yanga pamoja na Singida, lakini pia t-shirt kali, pens kali, kofia kali, jinzi, watafute hawa, wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV ya kiburudani zaidi. Karibu.